Okay, sasa Saidi, watu wanakupata vipi? Hebu tuanze kwanza kuambia watu wanakupata vipi? Uko wapi hivi sasa? Studio iko wapi? Japo kwa maelekezo kwa wale ambao anakusikiliza kwa mara ya kwanza sasa.
Okay, mimi kabisa, kwanza kabisa studio yetu iko Mbezi Beach kwa Zena, tunapatikana kwenye Google Map kwa kusearch Nias Nyalada Art Studio. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii studio yetu inapatikana kwa
Okay, umesema umesema panaitwa na studio inaitwa
Nias Nyalada Art Studio.
Nias Lad. Okay, yes.
Nias Nyalada Art Studio kwenye Google Map utatupata hivyo, kwenye Instagram.
Mhm.
Lakini pia kama unataka kuwasiliana na mimi kama artist, account yangu ya Instagram inaenda kama Saidickmworldwide.
Okay.
Yeah, hivyo ndivyo tunavyopatikana kwenye mitandao ya kijamii.
Okay, na huko unajibu message, maana changamoto kubwa watu wengine wanasema kwamba oh, jamaa bwana mnaoleta, lakini ukiwaambia kuja.
Okay. Mara nyingi messages zinajibiwa just on time.
Okay.
Message zote zinajibiwa on time.
Okay. Sawa sawa. Haya, tumalizie hivi hapa na wimbo huu. Mimi nina story tofauti, lakini nataka nisikize ya kwako. Kibao kinaitwa Good Things kutoka kwake Phillips Lucky Dube, ambao tutakuja kufunga nacho. Tuambie kwanza, kwa nini umependa kucheza wimbo wa Good Things kutoka kwake Phillips Lucky Dube?
Okay. Good Things ni nyimbo hiyo ni nyimbo nafikiri ninayoipenda tu, lakini sijawahi kuiconnect na maisha yangu, ila ni nyimbo ninayoipenda tu, yani ujumbe na kila kitu, nafikiri kitu ninachokipenda.
Okay. Yes. All right, Lucky Dube anaendelea kutuasa. There'll be a time in your life, kuna wakati ambao utafika katika maisha when you won't need me at all. Yeah, but I won't be there. Ni mazungumzo ambayo Phillips Lucky Dube alikuwa anafanya ama amejenga taswira kama msanii, amejenga taswira akiwa anazungumza na binti yake, anasema kwamba there'll be a time in your life, kuna muda ambao utakuwepo katika maisha yako, yes, ambapo utanihitaji mimi, lakini sitoweza kuwa pale. Kwa wazazi, hasa wazazi wenye watoto wachanga wa teenager, wanafahamu hili, lakini anasema kwamba kabla ya yote, so one we got a time, I'm gonna tell you about what I know about this world. Nataka nikwambie kitu unachofahamu kuhusiana na hii dunia ambayo tuko nayo sasa. Anasema ukiangalia hii dunia it may seem so beautiful, unaweza kaonekana kama iko safi sana from where you are. It may seem so innocent, inaweza onekana kwamba ina haina hatia. Yes, but anasema, but let me tell you this. Sio bunch of waridi, it's not the bunch of roses. Katika maisha lazima upambane, kwa sababu anasema nini? Kwamba good things comes, mambo mazuri huja for those who go out there, wale ambao wanakwenda kule and make them happen, wanaokwenda na kuyafanyia kazi. They don't come, haviji tu kwa wale ambao wanakaa na kusubiri. Kwa hiyo nafikiri ni namna nzuri ya kuweza kuwaacha wasikilizaji wetu. Kama wewe ni wale ambaye hujui unaweza kutupata vipi katika social media page, basi ingia katika Instagram, Facebook, Twitter, tafuta Mutwiba ama Kwanza Production ama Kwanza Radio. Ukienda kwenye LinkedIn ambao ni mtandao wa kijamii ni professional zaidi, unapata kama Mubelwa Bandio. Saidi, karibu tuambie, una lolote ambalo unadhani ni muhimu sisi kujua kabla hatujaondoka, kile ambacho unafikiri unaweza kuzungumza na ndugu zetu? Najua tutarejea kuzungumza kabla ya ile series, lakini kwa sasa kipi ambacho ungependa watu waweze kujua?
Okay, kitu ambacho ningependa watu waweze kujua, kwanza kabisa mimi ningependa tu kutoa rai ya watu waendelee kuheshimu machimbuko yao walikotoka.
Yes.
Yaani tuendelee kuheshimu mizizi, maana ndicho tumesimama kwa sababu ya mizizi ambayo imetukuza. Kwa hiyo tusisahau mizizi yetu. Ya, na tuendelee kukaa pamoja kwa maana ushirikiano ni nguvu. Ya.
Alright. Mzizi wa kipindi hiki ni Lucy John Bosco Kifaru, kwa maana kwamba yeye ndio amekuwa mzalishaji na mwandaji mkubwa wa si tu mswada, lakini hata kuweza kufanya mawasiliano mazuri pamoja na Saidi. Kwa hiyo niseme tu shukran, na kama ambavyo amefanya katika ile series, atakapokuwa Saidi atakapokuwa anatoa shukrani kwa wale ambao wamewezesha, na mimi nitakuwa ninamweka nyuma pamoja na wale wote ambao wamekuwa nami katika kipindi hiki cha Dondoo na Reggae. Mimi nasema tu some paintings don't hang on the wall, they hang in our minds. Taswira, picha kadhaa sio tu zinakuwa zinaning'inia ukutani kama unavyoona, lakini ziko katika fikra zetu, na ndio maana kuna sababu ya kuziweka. Na baadhi ya nyimbo hazisikilizwi kwa masikio, bali zinasikilizwa kwa nafsi. Kwa niaba ya timu nzima ya Kwanza Global Media, hasa hasa producer wangu Lucy John Bosco Kifaru, shukran sana Saidi kwa muda wako aisee. Kutenga muda kuweza kuwa na sisi hatuchukuli kama jambo jepesi na tunathamini sana.
Kweli kabisa, mimi nashukuru sana kwa kunikaribisha sana. Ni furaha kujumuika nanyi leo.
Asante sana. Mimi ni Mubelwa Bandio. Kila mchoro una sauti, kila rangi ina ujumbe. Amani iwe picha yetu ya mwanzo na mwisho kila siku ya maisha yetu. Nasema peace and love, na kuacha naye Phillips Lucky Dube anasema good things. Na huu ndio usia wetu kwa siku ya leo, kwamba mambo mazuri maishani hayaji kwa wale ambao wamekaa tu kuyasubiri, bali huwajia wale ambao huenda kuyafuata. Phillips Lucky Dube anatufungia dondoo na reggae siku yetu ya leo, siku ya mwisho ya mwezi Januari 2026, Januari 31, 2026. Anasema good things come to those who go out and make them happen, they don't come for those who wait. Nenda na wewe kaisake, kwa sababu wanasema kwamba mafanikio yako nyuma ya uoga wako. Ukishavuka uoga wako, uwezekano wa kufanikiwa ni mkubwa sana. Bye bye.